Uongozi wa Kanisa la Baptisti Tanzania umeiomba serikali kuingilia kati swala la upigwaji wa mnada wa chuo kinachomilikiwa na kanisa hilo cha Mount Meru, ambapo imeelezwa kwamba chuo hicho kwa mwaka 2013 kilikopa fedha shilingi bilioni 3.5. Viongozi hao wakiwa wamekusanyika kwa pamoja wamesema wapo tayari kushirikiana na serikali, hata ikiwezekana wapo tayari kwa ajili ya kujichanga kidogo kidogo ili kuweza kulipa deni ambalo lilikopwa kwa kipindi cha nyuma ili kuweza kukinusuru chuo hicho.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Isaac Kisui na ni katibu wa bodi ya wadhamini Kanisa la Baptist Tanzania. Kwa kweli mwanzo kabisa wa tatizo hili ni uongozi uliokuwepo pamoja na uliokuwepo kwenye chuo hiki, nikimaanisha ule utawala. Kwa hiyo tumekuta kama watu waliforge, waliiga, waliigiza, walitengeneza muhtasari, na ninaamini kabisa kwamba kulikuwa kuna hujuma ndani yake, kwamba kulikuwa kuna makubaliano. Ndio mahali tuliko sasa, kwa sababu katika ukopaji bodi ya wadhamini ndio wanaokopa, ndio wanaosababisha mikopo ifanyike. Hawakuwepo na hawapo na hawaonyeshi. Imetengenezwa tu mitasari ya kuonyesha imepitishwa, lakini hakuna vikao, hakuna namna gani itakuwa. Mara ya kwanza tulijaribu kuongea na mtu yule wa benki, manager wa benki, ili tutatue. Sasa kwa sababu kitu hiki kilifanyika sivyo ndivyo, inawezekana kuna connection ambayo sisi hatuielewi kule. Kwa hiyo ndio maana hata mheshimiwa hapa amezungumza, kiongozi wetu Bishop akasema tunamuomba waziri aingie kwa ndani, aangalie kuna jambo zaidi ya hapo. Idadi ya fedha kwa ujumla wake ni bilioni 3.5. Bilioni 3.5 ambazo zilikopwa.
Kwa hiyo ndio maana nikasema serikali yetu ina mikono mingi, ina macho mengi. Itazame jambo hili la sakata hili la kanisa, la chuo hiki cha kanisa ambacho si la jana wala juzi, si mara ya kwanza. Ninyi waandishi wa habari wengine mnakumbuka, si mara ya kwanza sisi kuendelea kupiga kelele kwa serikali kuingilia kati hili jambo, kwa sababu kuna watu wenye nia ovu na kuna watu wanajua hili sakata. Sasa sisi kama kanisa hatukutaka sana mvutano, tuliona haya mengine yote tunyamaze, basi tukae kwenye meza ya mazungumzo tuone namna ya kutatua. Lakini sasa tunaona kama kanisa tunazidi tu kuchokonolewa kidogo, tukasema tuliseme ili pia, kwa sababu hili kanisa ni kanisa la watu, lina wadau mbalimbali katika nchi hii na wadau waweze kujua na watu mbalimbali ambao wana nia njema na mapenzi mema, si tu kwa ajili ya kanisa, lakini kwa ajili ya taasisi hii ambayo imesaidia jamii kubwa hii ya Watanzania, na hata waliosoma hapa na wanaosoma pengine si Wakristo wetu, lakini wadau kwa namna moja au nyingine ambao ni Watanzania. Na tunajua sisi ni wajibu wetu kama kanisa kutoa huduma hizo kwa Watanzania wote bila kubagua dini wala kabila wala rangi ya mtu.
Mi naitwa Elizabeth Ndagi, ni mama mchungaji. Tuko tayari kuchanga shilingi 1000 moja, wakina mama tutajifunga, tuchange tukomboe chuo chetu, lakini kisiondoke hata kidogo kidogo, tutalipa ili tuweze kugomboa chuo chetu. Tunaomba chuo hiki kisiuzwe.
Lambert Hassan Jr. Mimi ni msemaji wa Kanisa la Baptisti wa Tanzania. Kadhalika mimi ni mmoja wa watu wa itifaki wa Baba Askofu Mwangalizi Mkuu wa Kanisa la Baptisti Tanzania, Mchungaji Arnold Manase. Katika changamoto ambayo imejitokeza mpaka sasa hivi watu wamekuwa wako kwenye taharuki kama kanisa, na taharuki hii inahitaji mkono wa Mheshimiwa Rais. Kama jinsi ilivyo, mama huwa haachi vijana wake wakaanguka, na asilimia kubwa tunamtegemea mama aweke mkono wake Ili tuone ni jinsi gani tunaweza kuiokoa taasisi yetu ya taasisi ambayo inamilikiwa na dhehebu letu la Wabaptisti wa Tanzania.
Naitwa Neema Lista Lebana, mkuu wa shule Margaret England Bugs. Kwa kweli nimepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa ya kwamba chuo cha kanisa la Baptisti Tanzania kinakwenda kuuzwa. Kilio chetu kikubwa ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba alichukulia jambo hili kwa upana mkubwa, atusaidie kama kanisa, ardhi ya kanisa ibaki kuhudumia kanisa pamoja na jamii.